Project mie na
Habari hapa viwanja vya
lakini bahati mbaya mpaka sasa hivi project haikuwa, lakini mtu mmoja ambaye ananikubali namkubali
Karen. Lakini pia katika watu waliokuja kuaga Harmonize na mpenzi wake na Boss Queen walikuwepo hapa, lakini pia kukataka kutokea mtafaruku fulani, waandishi wa habari wakataka kuwa kumsikiliza Harmonize anaongea nini, lakini ikaonekana tunatoka nje ya utaratibu.
mie zaidi uhusiano wangu mimi zaidi na Karen ndio tuko karibu zaidi, mwanao yeye Gardner kwenye kazi tu tunakutana mama mama, na ni mtu ambaye alikuwa ananikubali sana kwa sababu nilivyoimba ile nyimbo ya Nguvu
Harmonize akashauriwa aende kwanza akae, masuala ya kuaga yaishe, process za kuaga ziishe. Lakini pia bwana Harmonize akaenda kukaa, akawa anasikitika kweli, kwa nini watu wanashindwa kuheshimu msiba na mambo mengine kama hivyo.
kile kipande, ni mtu ambaye alikuwa ananikubali na mimi nilikuwa namkubali kutokana na sauti yake inayonyuruka ni nzuri, sauti yake nzito,
Lakini Boss Queen amekuja kuaga, Harmonize amekuja kuaga. Wamepanda kwenye gari wameondoka zao, hatujafanikiwa kuongea nao. Mimi na wasifu wameheshimu msiba kabisa.
kazi zake na ujasiri wake nafasi.
Hongera zako Harmonize. Album.